Asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu, wewe unayenitazama majira haya. Ni jambo jema sana siku hii ya leo, imekuwa ni neema na baraka mbele za Bwana. Mungu siku zote huwa anapotaka kumuinua mwanadamu huwa anamkutanisha na watu, lakini vile vile anapokutanisha na watu moja kwa moja, wale watu wanakuwa wamebeba baraka zako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nataka kusema tu jambo moja kwako kwamba unavyoona watu wanakuja kwenye maisha yako, maanake kuna neema ambayo Mungu ameachilia. Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu, yamkini wewe unafanya shughuli zingine, yamkini ni mfanyabiashara, lakini pale unapoona Mungu anakusogezea watu, weza unawajua au hauwajui, ujue kabisa ni majira yako na nyakati zako za kuinuka. Kwa hiyo kama unaona dalili hizo, ni vyema ukakaa vizuri na Mungu ukazungumza na Mungu kupitia maombi, kwa sababu Mungu anazungumza, Mungu anaongea. Ukisema naye katika maombi, atakuelekeza kwamba watu hawa nimewaleta kwako kwa ajili ya jambo fulani, watu hawa nimewaleta kwako kwa ajili ya kuinua wewe, kufikisha mahali. Huwezi ukafanikiwa ukiwa peke yako, na huwezi ukaenda mahali au ukaenda nje ya nchi pasipo Mungu kukukutanisha na watu ambao wanaweza kukutoa pale kukufikisha kwenye eneo na level ambayo wewe unataka uwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nipende tu kusema jambo moja kwamba unavyoishi na watu vizuri, unavyofanya matendo yako mema mbele za watu, moja kwa moja kuna namna ambavyo unajitengenezea mazingira mazuri au unajitengenezea mlango wa baraka ili Mungu kuweza kuachilia neema na kufungua milango kwa ajili ya wewe kufanikiwa. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba unapoishi vizuri na watu, lakini pia nje tu na kuishi vizuri na watu, matendo yako pia yanavyokuwa mema mbele za watu, lakini pia unapokuwa na moyo wa ibada wa kumpenda Kristo mara kwa mara, maana yake yeye ndo anakutafutia au anakuangalia kwamba wewe saa hii unapaswa kuwa wapi. Kwa hiyo sisi ni vijana na siku zote ukiangalia jiografia mpaka saa hii ilivyo, Mungu anawatumia sana vijana. Yaani ni nyakati za Mungu kuwatumia vijana, kwa sababu kijana ndo anakuwa na nguvu, kijana bado ana umri mwingi wa kwenda kulitangaza neno la Mungu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wewe kijana mwenzangu, yamkini bado hujaokoka au ndio umeokoka, hebu ule wokovu wako ambao tayari Yesu ameshaingia ndani yako ufanye kuwa ni kiu sasa kufanya mambo makubwa. Lakini wewe ambaye hujaokoka, hebu kuanzia sasa anza kuangalia kwamba kumbe Mungu anaweza kukuinua na ukazifikia ndoto zako na malengo yako. Baada ya kusema hayo, mtu wa Mungu, mimi niseme tu kwamba hapo ulipo kaa utafakari na umtafute Kristo katika roho na kweli, na huyu Yesu atakufikisha sehemu ambayo ulikuwa huzanii kwamba utafika. Shalom, shalom.